Mungu akubariki na watende mema. Karibuni sana wale wanaotupata kupitia YouTube. Karibuni katika injili ya siku ya leo. Bwana awabariki tunaposhiriki neno la Mungu. Mahali popote mlipo, feel appreciated sababu Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Kairetu ka Ngai munene. Asante sana, ubarikiwe sana na Mungu. Haya. Keti Waje, God bless you so much. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Kiongo Kamande. Mungu akubariki na kutende mema. Karibuni katika ibada ya mchana wa siku ya leo. Nataka ukimbie pale kwenye simu yako pale chini, na wale watu mko Dubai, eh? Kuna mtu ambaye simpati anaitwa Kenyan Girl, sijampata kwa kanisa kwa siku kadhaa, nimemtafuta mpaka na simu simpati. Kuna dada mwingine pia nimemtafuta nimemkosa. Mimi sijui hawa wadada wako wapi. Kuna Kenyan Girl, kuna dada mwingine anaitwa Edna Temule. Edna Temule anakuanga huko Denmark, nakuanga huko Denmark, mahali ambapo Grace Kima ako huko, na sijui dada huyu ako wapi. Nimemtafuta mpaka kwa simu yake ya mkono simpati. Nimetafuta Kenyan Girl mpaka kwa simu yake ya mkono simpati. Wapendwa, mnapokutana tu na wapendwa hawa, pengine mnaweza kuwa mnajuana, waambie tu pastor anawatafuta na ni vizuri wakanijulisha mahali wako, ndiposa moyo wangu ukatulia, na tukiwaombea Mungu akazidi kuwafisha na kuwaweka katika neema yake. Bwana atukuzwe sana. Kenyan Girl ndiye msichana yule wa kwanza ambaye huwa anahusika sana sana katika hali ya kuweza ni kushare mahubiri yetu na kuweza ni kufanya kitu ikiwa inaitwa hosting party, wakiwa na dada aliyeokoka usiku ambaye anaitwa Immaculate Ndung'u. Hiyo dada pia ni dada mmoja anayeshare ujumbe kwa njia kubwa, alafu bado anafanya jambo linajulikana kama kuweza ni ku host party. And then mtafute Grace Kim, tafadhali nitafutie huyo dada, jaribu kumtrace, nitafurahi. Huyo Edna Temure nimekuwa nimemtafuta kwa muda wa mwezi. Unajua wakati mtu anakuwa ni mshirika wako kanisani, zaidi ya kuwa na mshirika wapendwa, zaidi ya kuwa wewe ni mshirika wapendwa, hauwezi ukajua jinsi moyo wangu unavyokupenda. Kama vile unasikia nikikwambia ninakupenda. Mimi niko na ile kazi sana ya kuwatafuta washirika wa kanisa hii, maana hata kama tunakutana kwenye mtandao, na naamini ya kwamba Mungu ametusikanisha na kutufanya kama ndugu na dada. Amen. Si unaona nimekuambia, nime notice ya kwamba Kenyan Girl katika maombi ya usiku simpati, katika ibada ya mchana sijampata. Edna Temule nimemtafuta kwa mwezi mzima. Amen. Kuna dada mwingine tulikuwa tunashiriki naye pia alikuwa anaitwa Joyce Madhia. Pia yule nilimtafuta sana kweli kweli, na sijui. Ni vizuri hata kama mtu anabadilisha simu, unaniandikia tu ujumbe, unaniambia pastor, nimebadilisha simu ama niko na matatizo na simu, kwa hivyo iko hivi na hivi na hivi. James Igado, Mungu akubariki na akutende mema. Rusi Wanjiru, Mungu akubariki. Mchungaji Pastor Triza Thuo, na kuona vizuri sana, Mungu akubariki. Haya, kama umeshare ujumbe wako, unaweza niambia umeshare, tuweze kuendelea katika neno la Bwana, na najua Mungu atatubariki na atatutenda mambo makuu. Niko katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 17. Mchungaji Triza Thuo, Mungu akubariki. Niliona ulikuwa na ibada ya baraka sana katika nyumba yako siku ya Jumapili, na huo ndio mkondo. Lakini mimi Jumapili nawekelea spika juu ya gari, nazunguka nikihubiri kijiji yote, sitataka kujua mimi. Nitaweka spika juu ya gari, bora mtu asinikaribie. Nitatafuta generator, niweke spika juu ya gari, nitazunguka nikihubiri kijiji ya Thedegu. Nikitoka Thedegu nikuje kijiji ya Kiambu, bora tu mtu asinikaribie, lakini nitahubiri habari ya kutubu na watu kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo siku ya sana nitakuwa hivyo, na nitabeba mtu wa keyboard. Sijui kama nitapata ile gari iko na carrier, nibebe mtu wa keyboard yuko kwa carrier akiendelea kufinya finya keyboard, na mimi niko ndani, tunaendelea kupasa injili. Tutahubiri injili hii Sunday. Nimejipanga kweli kweli. Bwana asifiwe. Maana speaker niko nazo, amplifier iko na mambo yote iko. Generator najua nitapata by Sunday, nitakuwa nimeshaipata. Nitazunguka nikinena habari hiyo njema. Bwana asifiwe. Hivyo ninawaomba wapendwa, wakati unapobadilisha simu yako ama wakati unaponenda mahali hakuna network, na kuomba tu kwa moyo wa kunyenyekea, nijulishe mahali ulipo, nijulishe tu na nitafurahia.
Mzigo huu ni mawazo yangu huanga imewabeba sana wapendwa. Najua wewe unaweza kosa kujua, Mungu peke yake ndiye anayeweza kujua. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Nataka ushare. Ukishare ujumbe huu niambie, ufungue katika Yeremia, I mean, katika kitabu cha Kutoka. Nilikuwa nasoma kitabu cha Yeremia kabla ya kukuja hapa, ndiposa unasikia nikisema hivyo. Niko na ujumbe mkubwa sana Mungu alikuwa anapea katika kitabu cha Yeremia. Lakini kabla ya kwenda katika ujumbe wa Yeremia kesho ama kesho kutwa, nataka tuende katika Kutoka 13 mstari wa 17. Ukishare, Mungu akubariki. Ukiinvite rafiki yako, Mungu akubariki. Ni vizuri hata unamwalika rafiki yako, unamwalika rafiki mgeni. Jane Nungari Njoroge, Mungu akubariki. Unaalika rafiki yako mgeni, unamwambia kuja tubarikiwe. Margaret Twist, Mungu akubariki na akutende mema. Shikitao ka Areas, God bless you so much. Na please hiyo Sunday ukuwe live na hiyo mzunguko pastor. Tutajaribu kweli kweli na network isitusumbue katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, twende katika kitabu cha Kutoka. Nataka uendelee kushare na Mungu atakubariki unaposhare. Ann Ngethe, ujambo ukiwa kule Dubai, Mungu akubariki na kutende mambo mema. Asante kwa wale wanaendelea kualika marafiki wao. Ukimuita mtu mmoja, pengine atakombolewa na neno la leo. Pengine kuna mahali amekwama na atakwamuliwa na hili neno. Sema amen. Ama namna gani Doreen Williams? Ama namna gani Nyambura Waigwe? Najua Nyambura Waigwe amewaleta watu kadhaa. Alimleta Eunice Achieng. Kuna mtu alileta Wanjara. Kuna mtu alileta dada yetu anaitwa Nyabil Egot. Kuna watu wameleta watu wengi sana. Watu wengi sana wamekuja wa makabila tofauti tofauti, na ndio wakafanya tubadilishe lugha ya Kikuyu tukaingia katika lugha ya Kiswahili. Leo hii ukiniambia nihubiri na lugha ya Kikuyu, mimi nasikiaga kama napotea njia. Ukiniambia sasa, hey pastor, leo tuhubirie na Kikuyu, nasikia kweli kweli ni kama napotea njia. Jeriburu, God bless you so much. Mungu akubariki. Haya, uko tayari? Nataka nione kama uko tayari. Andika hapo Yeremia 13 mstari wa 17. Andika hapo. Andika hapo Kutoka 13 mstari wa 17. Exodus. Ni Exodus ama ni Deuteronomy? Ni Exodus ndio. Ha? Nanichanganya Deuteronomy na Exodus. Ni Kutoka. Rama. Exodus. Eh? I think so. Sijui. Nafikiri. Ano Munifu. Mungu akubariki na akutende mema. Unamwalika Salome Manika. Nilikwambia alika mtu wote, hata Mjaluo mwalike, hata Mluhya mwalike, hata Mkamba mwalike, hata kabila yote anayesikia lugha hii ya Kiswahili mwalike. Mwalike, mwambie karibu katika uwepo wa Mungu. Kishohi, asante sana mwalimu kwa kunikumbusha. Bwana asifiwe. Asante sana. Ruth Ivega, thanks for introducing me here. Such a darling sis. Amen. Sawa, karibu sana Ruth Peter, tuendelee. Na wewe pia make sure umemleta mtu. Hebu sikia, nataka ninenee mtu ambaye kuna mambo yako yamekwama mahali. Sana sana nataka nikwambie wewe. Niliwaambia juzi kuna dada alikuja nikiwa nimesimama papa hapa. Akaandika hapa akasema, "Pastor, nimenyang'anywa mshahara wangu wa miezi miwili, miaka miwili nikiwa Dubai." Aliandika tukiwa na nyinyi hapa. Akasema, "Mchungaji, nimenyang'anywa mshahara wangu wa miaka 2 na amesema hanilipi huyu bosi. Na ndiposa ujue amekataa kunilipa. Analipa sasa kila mwezi, nikifanya mwezi huu ananilipa, lakini mshahara wa miezi miwili amekataa kunilipa ya miaka 2." Nilipoomba tu nikasikia breakthrough na nikasikia mbingu linasema huyu dada atalipwa. Nikamkuta kwa WhatsApp nikamwambia pesa zako utalipwa na hatutamaliza mwezi wa tatu kabla ya kulipwa pesa zako. Kaniambia, "Pastor, nimejaribu kuitisha hizi pesa silipwi." Juzi amenipigia simu akaniambia, "Mchungaji, nimepiga simu kwa kunyenyekea kweli kweli, maana mshahara wangu hata sijaubadilisha, uko katika currency ya Kidubai, lakini pesa ziko mkononi mwangu.
Nataka nikuhubirie wewe ambaye una amani dogo. Amani yako ni dogo kweli kweli. Nataka uinue imani yako, maana kuna Mungu anayeshughulikia mahitaji yako. Ni magonjwa uko nayo, nakwambia kuna njia moja Mungu anaipita kushughulikia mahitaji yako. Sema amen. In the mighty name of Jesus. Biblia inasema mstari wa 17, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni njia karibu. Bwana atukuzwe. Wakati huu ambapo baada ya msukumo mkubwa wa Farao kusukumwa na Musa, akiwa ametumwa na Mungu aweze kuwaachilia wana wa Israeli, baada ya msukumo sana kukataa mara kadhaa, mara ya mwisho aliwaachilia ilikuwa ni mara ya 10 akawaachilia. Na alipowaachilia, Biblia inasema walipotoka katika lango lake, kumbukani Mungu alikuwa anawaongoza. Mungu hakuwaachilia wakapita katika njia ya Wafilisti, hata kama ile njia ya Wafilisti ilikuwa ni njia fupi ambao wangeipitia, ambao wangeipasulia na kufika katika nchi waliokuwa wanaenda kwa siku kadhaa. Walikuwa wafike kwa siku kadhaa. Hebu sikia, Mungu angewaachilia wapasulie katika ile njia, wangefika haraka sana, maana njia ile ilikuwa ni njia fupi kweli kweli. Na uelewe hivyo na ushike hivyo. Kuna wakati mwingine unaonanga baraka yako ndiyo hii ikiwa mbele yako, na unashangaa na unashindwa ni kwa nini Mungu hajaniachilia nipite katika hii njia ndiposa nipate baraka yangu. Wale watu wote wanaopata baraka kwa njia ya mkato, baraka hii haidumu. Ngoja Mungu akupitishe njia anayotaka kukupitisha. Wale wote wanaopata mume kwa mlango wa nyuma hadumu kwako. Alikuwa ni mume wa wenyewe, ukamvutia na maneno na kuvaa maguo mafupi ndiposa avutiwe na mapaja. Atakapoishi kwake na kujijua, atakapoishi kwako na kujijua, atatoka na kuenda kwake. Nataka kusema namna gani? Kuna njia mingi sana za kuinuliwa, mpaka sisi wahubiri kuna njia mingi sana. Nihubiri kanisa lijae, nikinena miujiza ya uongo ambayo haina njia, nikiwa nimeongozwa na tumbo. Lakini miujiza hii na mambo haya na washirika hawa hawatadumu milele. Unapopitishwa na Mungu katika njia yake, baraka yake ni lazima ikushukie. Leo nataka tufunzane na tusemezane. Na kama unapata kwamba una baraka wewe siku ya leo, unapandanga unarudi chini, unapanda unarudi chini, unapanda unarudi chini. Hebu nikusikie, hebu nikuambie, hebu nikuelezee, hebu chunguza kana kwamba baraka yako uliipata kwa njia ya kina ama uliipata kwa njia ya mkato. Na kama uko na mume wa mtu saa hii ulimpata na njia ya mkato, sitakubembeleza na sitakufisha, atakuacha siku moja na kurudi kwake. Atakuasha na kurudi kwake. Kama pesa umepata zimejaa kwenye mabanki, unabadilisha magari kama nguo, jina la Bwana litukuzwe. Kama hiyo baraka haijatoka kwa njia inayofaa, umeipata kwa njia fupi, umeipata kwa njia shortcut, hiyo njia ni lazima iwe na matatizo yake na iwe na shida yake. Lakini hebu sikia nikwambie, Mungu anasema ya kwamba baada ya kuwatoa hakuwaachilia wapite katika njia ya Wafilisti, maana Wafilisti miaka yote wamekuwa ni maadui wa wana wa Israeli. Hapo ushike. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao ni maadui wako katika ulimwengu wa kiroho.
Ni maadui wako katika mambo unayoyatenda na kuyafanya, lakini wewe hakuna siku unaposikia sauti ya Mungu unataka kujisukumia, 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 kujisukumia kwao, na ndiposa unapata ya kwamba uko na baraka ambayo imelaaniwa, baraka ambayo ni machozi. Umejenga manyumba, uko na kijana mmoja, lakini kazi yake ni bangi na madawa. Chunguza baraka yako. Biblia inasema baraka ya Mungu haifuati nyuma na laana. Hebu tazama katika kijiji cha kwenu, watu waliopata baraka kwa mikato wakachaguliwa chairman wa coffee factory, wakakula pesa yote ya kahawa, wakachaguliwa katika kijiji ndio wanaoongoza pesa ya kutengeneza barabara, ndio wanaoongoza pesa ya CDF, ndio wanaoongoza, wakajinyakua wakajenga kwao. Hebu tazama dakika hii kilio ambacho wako nao. Mimi niliona watoto tulisoma nao, watoto tulisoma nao, mababa zao walikuwa na pesa, walikuwa na magari, walibadilisha magari, mababa zao waliletwa shuleni na magari, ili hali kwa kwetu suruali ya kuvaa kinyasa na kiatu cha kwenda shule ilikuwa ni shida, mpaka bag ile tulibeba ilikuwa ya gunia. Gunia linakatwa linawekwa kitu kingine hapa, alafu tunalibeba hivi, alafu tunakaza. Tunapoona mwalimu tunakimbia githeri ikiulizana no now now now, githeri ambayo haina maharagwe. Waliokuwa mbele yetu, waliokuwa na maneno na majina makubwa, waliokuwa, nilishangaa tumekutana mwingine amebeba malenge, ananiambia ni pasta, kama utanunua malenge. Kamwambia mimi sikulangi malenge. Nyakati zile hawangesemeseka, hawangeabirika na kuomba uachane na baraka ya mkato wewe. Wachana kupita njia ya mkato. Kama Mungu hakuwapitisha katika njia ya mkato, hata kana kwamba ilikuwa fupi, Mungu ni muungwana na anataka baraka kingwana na anataka mambo kingwana. Kama siku ya leo umetajirishwa na mambo ya kimkato, nataka nikuambie, ndio unakula na kunywa, lakini baada ya siku kadhaa, kilio na machozi, mpendwa, ndio zitakazo kufuata nyuma. Haleluya! Hayo mambo ndiyo yatakayo kufuata nyuma. Ile njia yote ya mkato unaoipita, wacha Mungu apitie njia atakayoipitia akubariki. Uko hapa, we ni mwanamke, wacha kujikaza kimaisha, wacha kujipa stress. Eti ni lazima uvae manguo ambayo yamekukaza ndiposa uvute wanaume mpendane nao, angalau wakujengee kanyumba kwenyu Kishagi, ama wakununulie kaproti mahali. Wakati wote unapoweka Facebook picha ni lazima. Mimi huwa mnanishangaza wakati mwingine, hauwezi pigwa picha umekaa hivi vizuri, ni lazima upigwe picha na style ndiposa nyuma ionekane umeikaza, umeikaza kama bilauri. Hiyo ni upagani. Hiyo baraka unaotafuta kwa mkato haitadumu. Unayempata hapendezwi wala hakupendi, anapendezwa na kile ambacho umekiweka. Heri ungetazama na ukae jinsi ulivyo, avutiwe na moyo na matendo yako, nayo baraka hiyo mdumu nayo milele. Bwana asifiwe. Na wanaume wengine nao wanaamkia gym, sio kwamba waweke body fit, hapana. Hawaamkii gym waweke body fit, hapana. Wanaamkia gym watoe matiti matiti na wakuwe na muscles. Wanapovaa vesti wanatembea barabarani, wanalivuta wanawake wote mpaka bibi ya mtu. Hiyo ni upagani. Na mnatutukana, mnasema wale wanaume hawana ndevu kama pasta, wanakaanga kama sufuria mpya. Mimi nakaa sufuria mpya kweli? I am fear free and wonderfully made. Unapokataa lidada linakutusi. Unapo lidada linapoingia unaona limenichokoza, limenitatiza. Unapolikataa linakutusi, nasema unalinga na unakaa kama sufuria mpya, hauna mandevu. Matusi wanawake wanaijua kweli kweli. Ni baraka ya mkato tunayoipotelea wapendwa.
Ni baraka ya mkato tunayoikimbia, ni baraka ya mkato ambao haituridhishi, ni baraka ya mkato ambao haitutaki. Tunaikimbia maana tunajua kitu kimoja, ya kwamba njia hii hata ikiwa fupi iko na matatizo. Ya Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Akasema sitawapitisha kwa hiyo njia, hata kama ilikuwa fupi hakuwaipitisha. Lakini Wakristo tulio nayo wanakaa tu kupitishwa, wanataka tu wapitishwe katika njia fupi. Ha, Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine aliniambia ninalinga na sina ndevu bwana. Nikamuuliza kama ndevu utakula ukipeleka kwa nyumba. Na hapo mimi nawakanya mara kwa mara. Na wakanya wadada tulio nao kila siku tuko na kesi. Ninapomaliza shughuli kwenye redio, simu ndio hizo, niko na kesi. Pastor utanisaidia, mume wangu aliniacha. Alikuwa na miaka ngapi? Niko na miaka 25. Kijana ako na miaka ngapi? Ako na miaka 26. Alikuacha kwa nini? Alisema anipendi. Sababu haukungoja Mungu, ulitaka baraka ya mkato. Tuko hapo siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema hivi, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watapokutana na vita na kurudi Misri. Kwa hivyo Mungu alijua ya kwamba sababu waliishi maisha ya kunyoroshwa, waliishi katika maisha ya kuteswa. Watu wa kule, watu wa Filisti, mahali ambapo kulikuwa na njia ya mkato, Biblia inasema Wafilisti kama Waisraeli kama wangepitishwa njia ile na wafike katikati wapatane na Wafilisti, wangeogopa, na badala ya kuendelea na safari yao wangesema watu hawa ni majitu, watu hawa ni wakubwa, ni heri tungirudi tukae katika ile nchi ya utumwa tulio nayo. Wewe ambaye umengoja Mungu sana, wewe dada uko hapa, umengoja Mungu kweli akupe makaratasi ya kuishi ng'ambo, unakutana na ndume linakudanganya, ndume linakutumia mpaka kimwili, linakutumia mpaka kiakili, linakutumia mpaka kifedha. Mara ya mwisho linaponyoka. Nakwambia siku ya leo, hebu sikia vile ambavyo mbingu linanena ya kwamba kuna njia ambayo Mungu ataipitia, hata iwe ni njia ndefu namna gani. Vumilia urefu wa njia hii, vumilia urefu na matatizo ya njia hii, lakini baada ya kuvumilia, baada ya kuvumilia na kupitia kwenye njia hii na kupitia kwenye majanga haya, utaepuka mshindi. Wacha kutumiwa tena. Toka katika viatu vya kutumiwa, toka katika mambo ya kutumiwa. Usikubali tena mwili wako kufanyika kama duka ndiposa usaidiwe na mtu. Wachana na hiyo njia unayoitafuta. Unajua ni kwa nini haujasaidika? Maana uliweka Mungu kando. Alipokuambia nitakupitisha katika njia ndefu, nawe ukaambia Mungu, nataka nijiongoze, nataka nipite njia hii, nataka niolewe na limuzee, nataka niolewe na limama, nataka nisaidiwe na mtu fulani. Inakubidi mpaka wewe kutoa mwili wako ambao ni dhabihu ya Mungu ya kuteketezwa kwa mtu usiyempenda, ndiposa upate msaada kwake. Nani alikuambia msaada unatoka kwa mtu? Who told you that? Who told you that? Wacha kujipendekezwa kwa mtu fulani. Unatoa mpaka hela zako kwa mfuko unampa sababu mtafunga ndoa. Wacha kutumiwa tena. Endelea kwa njia ambayo ulikuwa unaipita. Sara Alipita kwa njia ndefu kungoja mtoto, na wakati wake Mungu alishuka na kumpa na kuambia hivi, tulimgoja Bwana, tukapitia shida, tukachuna kahawa, tukafanya kazi ya ng'ombe, tukafanya kazi ya kuuza soko, tukafanya kazi ya mambo mengi, lakini sababu ya kupitishwa njia mbaya, ninasema ya kwamba siku ya leo tuna ushuhuda. Wale wote ninaowanenea siku ya leo, Mungu anakupitisha njia ndefu. Mungu anakupitishia njia ndefu. Baada ya kupita njia hii, kuna ushindi Mungu anaokukabidhi kwa mkono wako. Kijana, hauna makaratasi ya kuishi ng'ambo, unaolewa na mama nusura nyanya yako, maana akikuacha utakufa. Kuna wimbo wa Katoliki unasema rekia runyekiru wenyitĩrĩire. Kuna wimbo wa Katoliki na upenda sana, unasema rekia runyekiru wenyitĩrĩire tondu no rũtuĩke. Achilia, achilia hicho kijiti umejishikilia kwake, achilia hilo limama, ni kijiti kimekuzuia. Anajua utakapopata makaratasi kwa msaada wake utamtoroka. Hivyo hatakupeleka hivi, akupeleke hivi hadi kufa kwako. Achilia hiyo nyasi umejishikilia kwake. Pita njia ndefu ambaye Bwana anataka akupitishe. Kuvumilia na kuambia utapata baraka. Utakaposimama Mungu atakujibu. Utakapomulilia Mungu atakuitika. Bwana hakukupeleka katika nchi hiyo uliosimama dakika hii ukaangamie. Na nilikwambia kitu kimoja, katika listi yako ya makaratasi, ile listi imeandikwa deportation, enda uchome, maana hakuna mtu atarudi Kenya katika hali ya deportation in each way, neither no one. Kuna siku tutafanya celebration hapa, na ndiposa muamini. I wish wale watu wamepata makaratasi yao kuanza tulipokuomba na wao wangeandika hapa, ndiposa muwe na moyo wa kungoja, muwe na moyo wa kungoja. I wish mnaweza andika makaratasi yenu hapa. Tulikuwa na nyinyi hapa hapa tulipoanza kuombea mambo, watu wamekuja kushuhudia na kusema baada ya kungoja nimeomba Mungu. Mbona hatutaki kungoja? Unataka baraka na miujiza za kipagani, unataka ubarikiwe leo, uokoke leo, ubarikiwe kesho, ununue nyumba, kesho yake ununue ndege, kesho yake uzae mapacha. Wewe ni mpagani, mpagani. Mumetuletea matatizo kwenye kanisa ya kuhamahama kila wakati na kila siku. Maana ukikuja kwangu napata mimi sina huo upako. Don't have that anointing. Ndiye na ihaka rĩu. Leo kuhoera ũmũthĩ na rũciũ ũgũre ndege. Na utazunguka mpaka dunia yote. Utaenda mpaka Vietnam. Hautaki kupita njia ndefu. Ni lazima wapendwa tukubali kupita njia iliyo ndefu. Mungu si wa shortcut. Na kitu chote kinapatikana na shortcut ni magendo. Ni kitu cha magendo. Baraka ya mlango wa nyuma, mume wa baraka ya nyuma, mke wa mlango wa nyuma, pesa za mlango wa nyuma, gari ya mlango wa nyuma. Reka yando bobo kashekeriandi. Na kuambia na kutangazia, ni lazima ukubali kupita njia iliyo ndefu, maana njia hii shortcut unayotaka kupita kuna Wafilisti ambao watakuogofya na kurudi nyuma. Am I teaching? Goja Mungu wewe. Ni ya nini haraka? Ni ya nini kiberebere? Mtoto hazaliwi leo na kesho yake anatembea. Wangeshima, God bless you. Ni mtoto mgani mmesikia amezaliwa leo mamake ametoka naye hospitalini leo? Isipokuwa tu ni wale mama wapagani. Hata mama anayejifungua mtoto, akijifungua mtoto ni lazima awe na wakati wake wa kusubiri apate nguvu, akunywe supu. Ilipokuwa tu ni wamama wapagani wale tuko nao siku hizi, unapata amezaa leo na kesho unampata ije akihura banya. Ndamenya kana ni araciarire. Uramukora nja akiruga kuu mabirigan namba 28 akiruga kuu nja na araciarire ira. Mupagani ndũrĩka cia andũ. Wale watu hawajui, hawajitambui maana ya wakati wa likizo yake, kukula na kunywa na kuirudisha nguvu haijui.
Unataka njia ya mpito ya nini? Unataka njia ya mkato ya nini? Na kuambia Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapitisha katika ile njia wafike kwa siku kadhaa, lakini walizunguka na wakakaa kwa miaka kadhaa, wakakaa kwa miaka kadhaa kabla ya kufika katika nchi ya ahadi. Hivyo ndivyo ilivyo, kabla ya ufike katika nchi ya ahadi kuna njia unaipita. Ĩĩ nĩ akĩrĩ guo ũrakora mũtumia umire mataneti araumire ira akĩina ngũcũ nĩ kũcũcũ hĩndĩ ya kambeini, araumire ira no ndangĩhĩtũkwo nĩ igana rĩa kambeini, no nginya ume njaka-inĩ aheo mũciairĩ. Roho wa gweterera wathire kũ? Roho wa kuvumilia alienda wapi? Ni lazima ukitaka mume mzuri, ukitaka ndoa mzuri, ukipata mtoto, ukitaka mtoto mzuri, ukitaka kitu kizuri, ni lazima ungoje upitishwe katika njia ndefu, ndiposa pia wewe ujue kuchunga baraka yako. Ukikosa kubarikiwa, hey, nahama kanisa zote, kanitha ũcio na ndũrĩ anointing, pastor ũcio na moko make nĩ wana mũtheri, moko make kũigagĩrĩra ũguo ũkaigua karĩ cong'e. Thiĩ na kũu we kĩmbĩmbĩ, thiĩ na kũu kĩmbĩmbĩ. We wĩ mwaria njarie we. Ti tũtige kwenda maũndũ ma shortcut. Why do you love shortcut? Why do you like it? Why? Na hii ndio imeleta shida, hii ndio imeleta shida, ndio imeletea Kenya shida, shortcut. Maana mtu mnamchagua MCA, baada ya mwaka moja anataka atajirike, akuwe na njia kubwa, wanawake wote wawe ni yeye amewaweka mahali. Hiyo ndio upagani tuko nao, maana hatutaki kupita katika njia ndefu tutakayopelekwa na Mungu hadi mahali baraka yetu itakapofika. Amen. No gathira ukugicambanagia ĩ ndathire gwa Pastor Kiongo kanitha andũ a Ngai akĩnjigĩrĩra moko andũ a Ngai ndeciria nĩ ngũgũra mũgũnda andũ a Ngai no nĩ gũthira ndathirie andũ a Ngai thiĩ na kũu, thiĩ na kĩu menye menye no nginya weterere Ngai akũrathime. Ũrarathimwo nĩ kĩ wĩkĩte? Ibuku rĩaku rĩa kĩrathimo rĩ, rĩa mawĩra marĩa ũrutĩire Ngai nĩgetha ũrathimwo rĩ, rĩngĩguũrio nĩ kĩ kĩho? Acha kudanganywa na advert zimejaa kwa magazeti, zimejaa kwa maredio, zimejaa kwa television. Mchungaji anayehudumu kwa moto ambao unashuka kutoka mbinguni, tutembelee Jumapili hii, maana utaona mapepo zikitembea. Na wewe ambao umesumbuka na kujenga na kununua mahali pa kuishi, utanunua. Upagani hiyo ni upagani. Kabla ya kubarikiwa kwako, wapi kazi ambayo umefanya Mungu? Iko wapi ile kazi ambayo umeifanyia Mungu? Margaret Twist, iko wapi? Ni lazima mtu ambaye ana baraka, mtu ambaye yote amebarikiwa. Hata wale tuko nao hapa kanisani, muko na manyumba mnalipisha, muko na pesa zimejaa banki, kuna ushuhuda mlio nao. Eti nilitoka Kenya hivi, nikafanya kazi hivi, nikapita, nikafanya, nikatenda. Leo hii uko na ushuhuda. Wapenzi wasikilizaji, washirika wa kanisa hili, nataka niwaulize, mbona unataka wewe nikiona ukorwo hana gĩtũyũ kana gĩtore, enda gũkorwo hana gĩkũkũ kĩrĩa gĩtagwo gĩkuroira, nginya kweng'era ndũngĩhota niu ndũrĩ wĩra ũrutĩire Ngai.
Ũgĩcambagia kanitha atĩ niĩ ndendire gũthĩnĩra kanitha. Ndendire gũthĩnĩra kanitha nguĩre kuo. Niĩ ma Ngai. Karĩ nĩ ta wathomaga kuo wĩ ika. Nĩ ta wakaga wĩ wika. Kanitha takĩrĩ gwaku mũciĩ. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Hiyo ni kazi ya Mungu naifanya. Wapendwa, hata mimi mwenyewe ninayehubiri dakika hii, ninaposikia ya kwamba nina mwito mwingine wa kuhubiri na kuanza kanisa mahali pengine, kanisa la Victory, siwezi nikatoka mpaka na karamu, maana hiyo ni kazi ya Mungu. Na nitakapokufa na nifariki, kazi hii itaendelea, itaendelea. Mungu akawaambia, sitawapitisha katika njia ambayo unayotaka. Wewe unafikiri kusimama hapa masaa mawili kila siku, masaa mawili mimi nasimama hapa chini ya mti 2 hours every day, masaa mawili nasimama hapa, masaa mawili nasimama hapa, mwaka unaisha. Hebu hesabu ni mara ngapi, ni masaa mangapi nasimama kwa mwaka? Ni kuhubiri Injili. Najua kazi hii Mungu atanilipia. Wakati mwingine hata injili namaliza, nabaki hapa kuombea mahitaji unayoyapata kwa WhatsApp, naendelea kuyaombea hapa. Wakati mwingine hapa nasimama, natoka karibu saa 10. Uliza watu wa karibu nami, wakitaka kunipata huwa wananipata papa hapa chini ya mti. Na hapa hawakaribishwi kukaribia. Hii ni madhabahu. Wanapotaka kuningoja waningoje kule kwa barabara, maana sitaki mtu anakuja kwa madhabahu kuichanganya. Madhabahu ikichanganywa, network itapotea hapa, mtashangaa. Sema amen. Tutajaribu kununua mpaka gadget ya bei kali kweli kweli, inaleta matatizo, maana sio network iko na shida. Madhabahu inachanganywa. Nilikwambia mpaka mwenye kulima hii shamba halimangi hapa, ameshajua hii ni madhabahu, halimangi. Imeshafanywa madhabahu hapa, wamepanda mahindi huko, lakini hapa hazipandwi. Mahali hapa pameshafanyika madhabahu. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Na nitakapobarikiwa usikie nimenunua gari kubwa Prado, naendesha barabarani, naendesha Prado. He, ni mohodhi. He, umejua nimelipa gharama miaka ngapi wewe? Umejua ile njia Mungu amenipitisha, njia ndefu, njia mbali kweli kweli. Nimekwambia nitakuja nikwambie, kabla ya kubarikiwa na hii gari niliendesha, nilihubiri bila kupewa sadaka na mtu kwa miaka 10. Tasema yeye ni maheni, sababu kidomodomo unataka uokoke leo, wewe unataka ubebe mimba leo jioni na kesho uzae. Hautaki hii period ya miezi 9, hautaki period ya miezi 9 ya kutapika, ya kuchukia watu, ya kuchukia harufu ya kitunguu. Hautaki mwezi wa kuchukia harufu ya kiberiti. Hautaki wakati wa kuchukia harufu ya gas. Uliza wamama watakwambia ile shida wanapatana nayo kutoka wakati wanabeba mimba mpaka siku ya kujifungua. Wewe sasa unataka ubebe mimba, urudikwe mimba leo na kesho uzae. Hiyo ndio baraka unaipata. Wewe ni mpagani. Wewe ni mpagani, utakufa bila hiyo baraka. Wacha upuzi. Kubali kupita njia ndefu. Ndiposa uende ukaitishe mshahara wa nyumba. Ndiposa uende ukaitishe mshahara wa nyumba kila mwezi. Ni lazima kwanza ugharimike, ulipe nyumba, ulipe wajenzi, ununue shamba, ulete material, ukae hesabu, ufanye hesabu ya lipa, utoe pesa ya kulipa shamba, utoe pesa ya kumwaga material, utoe pesa ya kununua simiti, ufanye pesa ya kulipa wajenzi, utoe pesa ya kulipa city county ndiposa wakukubalisha kujenga. Uende kwa plan, ulipe plan kabla ya ile nyumba umalize na uanze kugonga gonga mwisho wa mwezi upewe mshahara. Lazima ugharimike. Rĩu ũrenda ũgĩe ihu ũmũthĩ na rũciũ ciare mahatha. Nĩ ta ihu rĩa gĩtũyũ. Tutige wana, tutige ũrimũ mũndũ wa Ngai. Ni lazima upite njia mbali ndiposa ubarikiwe. Ni lazima upite njia ndefu. Mungu akasema singewapitisha katika hii njia hata kama ni fupi.
Ngũmũgeria njĩra ndaya, nitawapitishia katika njia ndefu, na hiyo njia ndefu ndio wengi wetu tumeiepuka, ndio wengi wetu tumeikataa. Hatuitaki njia ndefu, tunataka tupite njia tu shortcut tufike, tunataka tupike. Hata wale wamama wako siku hizi tunaoa, wanataka njia fupi, hawataki kununua kuni wala makaa wapike kitheri. Wanataka waende pale nje wanunue maharagwe ambayo imepikwa na magadi, wanunue kitheri ambayo imepikwa na magadi, warudi waingie kwa nyumba wakaange na kitunguu na nyanya na viazi, wawekee mzee kwa sahani, mwambie unaona leo nilipika githeri, tumbo ilete shida usiku. Mume wako akuangalia aone mimi sikuwa naoa bibi mpagani, sikuwa naoa mtu kama wewe ambaye haujui kupika. Ndiposa ndoa mingi unapata zimeisha sababu ya watu kununua dengu za kuchemushwa, maana hana wakati wa kuchemusha dengu na kupikia mume wake. Hauna shughuli. Hata mume akiingia kwa nyumba haumjui. Huwezi ukatoa watoto kwa kile kiti mzee anakalia. Wanajua kukalia viti vyote mpaka wanaweka pampa hapo juu ya kiti. Mzee hana heshima kwa ndoa, unafukuzwa sababu ya upagani, sababu unataka kupita njia ya mkato, heshima hauna. Kubali kupita njia iliyo ndefu, garamika katika mambo yako. Karibu mupike na Google, mpaka una Google kupika ugali. Naingia kwa Google nasema how to make ugali. Maana wakati wa kufundishwa na mamako kupika, wewe ulikuwa unaangalia tu TV Kumkum Bhagya, ulikuwa unaangalia TV tu, kazi yako ulikuwa tu ni kuchati na kufanya mambo ambayo hayana, mpaka una Google kuvaa. Watu wa pagani tuko nao, wanataka njia ya mkato, kila kitu ni mkato, kila kitu ni mkato. Hawataki kunyonyesha watoto matiti isianguke, wanataka njia ya mkato. Bwana asifiwe sana. Am I teaching? Kubali kugharimika na upite njia iliyo ndefu. Kubali kugharimika na upite njia ambayo Mungu anakupitisha. Baada ya kupitishwa njia hii, baada ya kupita kwenye malima, baada ya kupita kwenye mabonde, baada ya kunyeshewa, baada ya kuchekelewa, baada ya kukataliwa, baada ya kudharauliwa, baada ya kusukumwa kando, waliokusukuma sababu walikuwa na gari moja Probox, akakutoa kwake mbio, mtakutana na yeye ukiwa na Mercedes, ukiwa na Honda Extreme, ukiwa na gari kubwa, ukiwa na Prado, atashangaa maana ulikubali kugharimika na kupita njia iliyo ndefu. Na baada ya kupita njia hii ndefu, mapato utayapata mpendwa, baraka utaipata mpendwa. Wapendwa tulio nao siku hizi, watu wengi sana wanaotaka waipite njia ya mkato, na njia hii ya mkato mahali inakuelekeza ni kaburi. Njia hii ya mkato mahali ambapo inakuelekeza ni mahali ambapo hakuna baraka. Mahali ambapo inakuelekeza ni mahali ambapo hakuna kitu utakipata. Mahali ambapo inakuelekeza ni katika shida na majaribu. Pita njia iliyo mbali, pita njia iliyo ndefu. Kubali kugharimika, kubali kugharimika. Injili hii ni lazima ugharimike. Injili hii ni lazima ugharimike ndiposa upate malipo. Wapendwa, wacha njia ya mkato. Wacha hiyo njia ya mkato. Wacha maisha ya mlango wa nyuma. Epuka mateso. Epuka mateso. Epuka balaa. Unapokubali kupita njia uliyowekewa na Mungu, watashangaa, watashangaa. Lakini unapoachwa nawe unataka upite njia ya mkato, ndiposa eti umfirishe. Umeachwa na boyfriend yako, unataka utafute boyfriend wa haraka haraka, ndiposa mnapokutana kwa barabara aone uko na mwanamume mwingine, aone sio kwamba wewe ni sura mbaya. Wacha nikwambie kitu, utawachiwa ni mtoto mwingine, na usipochunga utakuwa na watoto saba baba tofauti. Utakuwa na watoto wenye majina yote. Kuna Uduori, kuna Makuchuodho, Kuna Mwikali, kuna Adinda, kuna Nyorogo, wote utapata, sababu hutaki kupita katika njia iliyo nzuri, unataka kupita katika njia ya mkato. Nayo njia ya mkato, nakwambia katikati yake Biblia imesema kuna Wafilisti wanao kama majitu, watakao kuogopia, watakao kufanya uogope na urudi katika nchi ambao ulikuwa umeitoka. So njia ya mkato, in other way, in other word, inakurudisha katika maisha ambayo ulikuwa unakataa kuyakaa, maisha ambayo ulikuwa umeyaepuka, matatizo ambayo ulikuwa hauitaki, maisha ambayo hauko inaitaka. Maisha ya mkato inakurudisha katika yale mambo, maana mambo ni mzunguko. Nafikiri umepotea, inakuleta katika mzunguko. Lakini unapokubali kupita katika njia iliyo ndefu, na kuambia baraka, utukufu, kibali, heshima, mamlaka zote zi mikononi mwako. Hema amen. Wewe ambaye umekosa visa, usijaribu kupita njia ya kando. Utafika pale US Embassy utarudishwa mbio. Utafika pale tu umeshuka uwanja wa ndege utarudishwa. Piga magoti, lilia Bwana, wachana na njia ya mkato. Bwana atakupa, Bwana atakutimizia. Wacheni tuombe. Tunakushukuru Bwana wa ajabu sababu ya neno lako siku ya leo. Umetuhubiria na kutuambia ya kwamba tusikubali njia ya mkato, tupite njia iliyo ndefu, maana njia hii iliyo ndefu ina baraka yake. Tunakuheshimu, tunakulilia na kusema ni asante. Bariki yeyote yule ambaye amesikia sauti hii, bariki wapendwa hao, uwafariji, uwainue, uwanenee Baba mwema, na uwatimizie ndoto zao na mahitaji yao yote. Baba, andamana nao katika jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki na Bwana awatende mambo mema na Bwana awatende mambo.